My story.
My story.
My story.
Sikiliza stori yangu. Macho yangu yalitua moja kwa moja kwenye miili ya watu wawili waliokuwa wamejilaza kwenye mkeka wakiwa katika hali ya mahaba mazito. Sasa tutaendelea na sehemu ya pili. Kijana wa kiume alikuwa amejilaza chali na Zawia alikuwa juu yake. Walikuwa wakibusiana kwa raha zao huku wakiongea kwa furaha sana na vicheko vya hapa na pale bila kujua kuna mtu alikuwa akiwatazama. Mapigo yangu ya moyo yalivurugika, nikajikuta nataka kuchanganyikiwa, kwani akili na moyo wangu vyote vilianza kuzama kwenye penzi la Zawia. Sasa kile nilichokuwa nakiona mbele ya macho yangu kiliupasua kabisa moyo wangu na kuifanya akili yangu isitulie. Lakini ghafla nilipata wazo. Nilipata wazo la kupata ushahidi wa kile nilichokuwa nakiona na kukishuhudia mbele ya macho yangu. Nilichukua simu yangu na kuifungua upande wa kamera, nikaanza kurekodi kila walichokuwa wakikifanya. Walionekana kufurahia sana kile walichokuwa wakiongea na kukifanya mbele ya macho yangu, maana kila baada ya sekunde kadhaa walibusiana tena wakubadilishana ndimi kisha wanacheka. Baada ya kuwarekodi kwa sekunde kadhaa, niliiweka simu yangu mfukoni kisha nikajikooza. Waligeuka ghafla kunitazama, na hapo hapo walikurupuka na kukaa vizuri huku wakinitazama kwa kunitolea macho. Oh, poleni sana kwa kuwakurupusha. Nilikuwa naulizia tu kama mzee Ponda nimemkuta. Niliongea kwa sauti iliyotulia lakini yenye mikwaruzo, kwani mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakibilingita bilingita bila mpangilio. Kifua kilikuwa kimejaa kwa hasira karibia kipasuke. Mwanamke niliyekuwa napanga naye mipango ya maisha jana tu, eti leo namkuta katika hali ya mahaba mazito na mtu mwingine, wakati niliamini mimi ndo mchumba pekee kama alivyoniambia mwenyewe. Kumbe kuna kajamaa kengine kalikuwa kanajilia mzigo. Nilitaka kuchanganyikiwa, lakini nikajizuia. Zawia na huyo jamaa yake walikuwa wakinikodolea macho tu wasijue cha kunijibu. Oh, naona mnashindwa kunijibu. Basi mtamwambia mzee Mponda nitakuja kumuona baadaye. Niliongea kisha nikaanza kuondoka, lakini kabla sijafika mbali Zawia alikurupuka na kunifuata. Akaja kusimama mbele yangu na kusema kwa upole, "Tafadhali, tafadhali nakuomba usiondoke kwanza." Aliongea kisha akanyamaza kidogo huku machozi yakianza kumtoka. Nilimwangalia tu bila kusema neno, kwani moyo wangu ulishaanza kumchukia kwa yale niliyoyashuhudia. Samahani sana, naomba unisamehe mpenzi wangu. Ulichokiona hapa sio kama unavyofikiria. Aliongea kwa sauti ya kilio, na mimi nikadakia papo hapo na kusema, "Stop calling me that, please. Mpenzi wako umemwacha hapo nyuma." Niliongea kisha nikamtazama kwa muda alivyokuwa analia kwa kwikwi, na hapo nikamuuliza tena, "Alafu unasema sio kama ninavyofikiria? Wewe unajua ninachofikiria ni nini mpaka sasa?" Aliinua macho yake na kunitazama machoni kwa macho yake yaliyojaa machozi kisha akasema, "Yule sio mpenzi wangu jamani. Yule ni rafiki yangu tu, sema tumezoeana sana." Aliongea huku akiendelea kulia, nami nikamwangalia kwa muda. Ni kama alikuwa anazidi kunipandisha hasira, lakini nikajitahidi kutulia nikamwambia, "Sasa kwa mtazamo wako, unadhani mimi naweza kuwa na mke mwenye marafiki wa kiume wanaofanya nao mapenzi? Kweli? Wala sijafanya naye mapenzi, tulikuwa tumekaa tu." Aliongea Zawia na mimi hasira zikazidi kunipanda. Kwa majibu yake ni kama alikuwa ananiona sina akili, lakini nikaona nisibishane na mtu asiyejielewa, hivyo nikamwambia kwa utulivu, "Sikia, nimekuelewa, lakini siwezi kuwa na mke wa aina yako. Hesabu hakuna uchumba tena wala ndoa hapa." Niliongea kisha nikaondoka zangu, nikimwacha analia huku akiniangalia.
My story.
Nilipofika nyumbani nilimkuta baba akiwa sebuleni. Aliponiona tu akaniambia, "Nilikuwa naongea na mkweo hapa sasa hivi kwenye simu, ili tusikucheleweshe kurudi kwenye." Kabla hata hajamalizia maneno yake nilimkatisha kwa kusema, "Baba, achana nayo mambo. Kwanza kabisa mimi sina mkwe, na pili sitaki tena kuolea hapa kijijini." Baba alinitazama ghafla kwa kunitulizia macho kisha akaniuliza kwa upole, "Mobi, una nini mwanangu? Mbona hivyo? Kuna nini kimetokea?" Aliniuliza baba. Nilikaa kimya kwa muda kidogo kisha nikamjibu kwa kusema, "Baba, nadhani nitaondoka na ndege ya leo jioni. Sitaki tena kukaa hapa kijijini." Niliongea na baba akanitazama tena na kuniuliza kwa utulivu, "Niambie kwanza kuna nini kimetokea? Mbona umebadilika ghafla na umekuwa na maamuzi ya ghafla wakati kila kitu tulishakiweka sawa?" Aliongea baba na mimi nikakaa kimya bila kumjibu, maana nilikuwa bado nina kitu kimenikaa kooni. Baba naye alikuwa akinitazama kisha akaendelea na kusema, "Nakufahamu vizuri mwanangu. Wewe sio mtu wa kukurupua kufanya maamuzi bila sababu za msingi. Sasa niambie kuna nini kimetokea? Si unakumbuka mimi na wewe hatufichani kitu?" Aliongea baba na mimi nikamtazama kwa muda. Nikashusha pumzi ndefu kisha nikamwambia kwa sauti ya utulivu, "Baba, mke pale hakuna. Yule sio mwanamke wa kuoa." Niliongea na baba akazidi kunitazama akisubiria nimwambie sababu ya kusema hivyo. Na mimi nikagundua kuwa kweli nilikuwa sijamwambia sababu.
Hivyo nikaendelea na kusema, yule msichana wa mzee Mponda sio mtulivu baba, anaweza kuniletea matatizo. Niliongea na baba akaendelea kunitazama kwa utulivu tu na kisha akasema, Mobi mwanangu, mpaka hapo bado nalalamika tu, hujaniambia kitu. Aliongea baba na mimi nikakumbuka kweli nilikuwa sijamueleza sababu zaidi ya kulalamika. Nikaingiza mkono mfukoni kwangu na kutoa simu yangu. Niliibonyeza bonyeza na kuiweka ile video kisha nikampatia baba aitazame. Baba aliipokea na kutazama kwa muda, kisha bila kusema neno alinirudishia simu kwa upole na kuniambia, mwanangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja cha msingi. Aliongea baba kisha akatulia kidogo na baadaye akaendelea na kusema, hakuna sehemu katika hii dunia unaweza kumpata mwanamke aliyetulia. Yaani mpaka kumpata mwanamke aliyenyooka moja kwa moja ni vigumu sana. Nilimtazama baba kwa kumtulizia macho kisha kabla hajaendelea nikamwambia, najua unataka kuniambia nini. Najua unataka kunilazimisha hii ndoa kwa ajili ya rafiki yako mzee Mponda. Lakini baba, hii ndoa haiwezekani. Niliongea na baba akanitazama tena kisha akasema, sio kwamba nataka kukulazimisha. Najaribu kukushauri kulingana na uzoefu wangu. Baba, mimi siko tayari kuwa na mwanamke ambaye nimemshuhudia kwa macho yangu akiwa mapenzini na mwanamume mwingine, tena siku moja tu baada ya kupanga mipango ya ndoa yetu. Siko tayari kabisa na siwezi hata kwa dawa. Niliongea na baba akakaa kimya kisha akasema, sawa, nimekuelewa. Lakini unadhani mzee Mponda atatuelewaje? Alihoji baba na mimi nikadakia na kumwambia, baba, kila kitu kiko wazi na ushahidi tunao. Wewe mwambie ukweli kuhusu uhuni wa binti yake. Basi. Niliongea na baba akatikisa kichwa kwa masikitiko, lakini ghafla simu yake ikaita. Aliitazama kisha akaniangalia na kusema, huyo hapa mkweo anapiga tena. Aliongea huku akinionyesha simu iliyokuwa ikiita. Baba, wewe pokea tu umwambie ukweli. Hakuna kuficha maovu ya waziwazi kama haya. Niliongea na baba akanitazama kwa muda kisha akapokea simu na kusema, mzee mwenzangu, niambie. Aliongea baba kisha akasikiliza kwa muda na baadaye akasema, sasa mzee mwenzangu sikiliza. Hii mipango yote tuliyopanga inabidi isimame kwanza. Aliongea baba kisha akakaa kimya kwa muda akinitazama na kisha akaendelea na kusema, nadhani kabla ya mimi kukujibu, umuulize kwanza binti yako alafu mimi nitaongea na wewe baadaye. Aliongea baba alafu akatulia kidogo na kisha akaendelea, binti yako ana majibu yote na ninafanya hivi ili hili swala lisije kuharibu mahusiano yetu. Tafadhali ongea kwanza na binti alafu mimi nitakuja tuzungumze baadaye. Baada ya kuongea hivyo baba alikata simu kisha akanitazama. Nilitikisa kichwa kukubaliana naye kisha nikamwambia, umemwambia vizuri. Aongee kwanza na binti yake ili apate ukweli wa mambo, isijionekana sisi tumepanga tu. Baba alitikisa kichwa pia kukubaliana na mimi kisha akaniambia, sasa inabidi usiondoke kwanza leo ili tuongee na mzee Mponda. Aliongea baba na mimi nikamjibu, tunaweza kuongea naye na bado nikawahi ndege baba. Mimi leo lazima nikalale mjini. Niliongea na baba akanitazama tu bila kuongea neno.
My story.
Baadaye kidogo baba aliniambia mzee Mponda kesharudi na anahitaji twende nyumbani kwake. Nilimwambia baba anisubiri kidogo nifanye maandalizi ya safari yangu. Nilipanga nikitoka kwa mzee Mponda nipitie moja kwa moja airport kwa ajili ya kurudi mjini. Baada ya maandalizi mimi na baba tulikwenda nyumbani kwa mzee Mponda. Tukamkuta amekaa nje ya nyumba yake yeye, mkewe na binti yake aliyeonekana alikuwa na huzuni mno. Tulikaribishwa tukakaa kwenye benchi na mzee Mponda akaanza kwa kusema, mzee mwenzangu, Mobi mwanangu, nimezungumza na mchumba wako hapa. Anasema wewe umekasirika tu kwa vile ulimuona amesimama na kijana mwingine. Aliongea mzee Mponda akatulia kidogo kisha akaendelea. Sasa naweza kusema kuongea na mtu ni jambo la kawaida sana mwanangu Mobi. Hili haliwezi kuvunja mahusiano yetu. Ukizingatia kijana aliyekuwa amesimama naye ni kijana wa jirani yetu tu hapa. Wala sidhani kama kuna jambo kubwa. Alimalizia mzee Mponda kisha akatutazama na kusubiria tutaongea nini. Kwanza nilimtazama Zawia aliyekuwa amekaa kwa huzuni. Tulikutanisha macho, nikatikisa kichwa kuonyesha kusikitishwa na uongo aliomwambia baba yake. Nilipotaka kuongea baba alinizuia kwa kusema, kabla sijamruhusu Mobi aongee, nataka nikuulize swali kwanza binti yangu Zawia. Unadhani ulichomwambia baba yako ndicho kilichotokea? Alihoji baba akimwangalia Zawia aliyekuwa kajiinamia, kisha kwa sauti ya chini akaitikia, ndiyo kilichotokea. Maana mimi nilikuwa nimesimama na yule kijana tukisalimiana tu. Aliongea Zawia na baba akaniangalia kisha akamgeukia mzee Mponda na kusema, mzee mwenzangu, binti yetu ni mzuri na alifaa sana kuwa mke wa Mobi, lakini nasikitika kusema kuwa hili swala linavunjika leo hii. Aliongea baba na mzee Mponda akamtolea macho na kusema, kwa nini mzee mwenzangu? Mbona hili swala ni dogo na tunaweza kulimaliza? Isitoshe nilishamuonya asisimame simame na vijana wengine, maana yeye tayari ni mchumba wa mtu na amenielewa na kuahidi aturudia tena. Aliongea mzee Mponda na baba akadakia tena na kusema, mzee mwenzangu, tatizo haliko kwako, tatizo liko kwa binti yetu. Kwanza ni muongo, lakini pia inavyoonyesha hana tabia njema, maana mtu akishakuwa muongo na tabia zake zinakuwa sio nzuri. Nadhani hilo hamjaligundua nyie. Aliongea baba na mzee Mponda akatulia kidogo kisha akasema, alisema nini mzee Mponda?
Basi usikose kufuatilia sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kitaendelea. Lakini kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification moja kwa moja kwenye simu yako ya kila episode inayoiweka kwa wakati. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo na hii ni My Story.
My story.